Sio matako kwa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, unaweza ukabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata notification yetu pale ambapo tutakuwa tukiposti vitu vyetu kwa wakati zaidi. Sasa moja kati ya story kubwa ambayo ina make headline sana siku ya leo ni kutoka kwa nyimbo ya mwanamuziki Mwana FA, mkongwe huyu wa muziki wa hip hop, lakini pia mbunge wa pale Muheza. Nyimbo hiyo ambayo inajulikana kwa jina kama Sio Kwa Ubaya, ambayo ndani yake amemshirikisha mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Harmonize Konde Boy, mmoja kati ya nyimbo ambazo zimetoka ndani ya muda mfupi, lakini ina trendi sana sana kwenye platform tofauti tofauti hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nyimbo hiyo imezua gumzo kubwa sana kutokana na mwanzo wa nyimbo hiyo, mbunge huyo wa Muheza kuanza na neno ambalo wengi wanadhania pengine mbunge huyo asingelitaja ile direct. Wanakwambia japokuwa mbunge angeficha ficha kidogo kuliko vile ambavyo amelitaja. Hivi unajua neno ambalo wengi wanalifikiria kwamba ni kitu ambacho kinastahili kufichwa, lakini wewe ukakitaja bila kukificha, inakuwa inaizua gumzo kidogo, kwa sababu wengi wanaamini kama Watanzania kwamba hilo neno lina ukakasi kidogo. Nazungumzia mwanzoni kwenye nyimbo hiyo ikiwa inaanza, kuna neno ambalo Mwana FA anaanza akisema hivi kwamba pesa sio matako, kwamba kila mtu anayo. Pesa sio matako, kwamba kila mtu anayo. Ni neno ambalo lina ukakasi kidogo. Tumezoea Watanzania mara nyingi tunapotaja neno tako huwa tunataja makalio, ili mradi kuua ule ukakasi. Sasa swala limekuja, inakuwaje mbunge mheshimiwa amelitaja tako kama tako? Inakuwaje mheshimiwa amelitaja neno hili ambalo Watanzania wengi tunaamini kwamba ni moja kati ya matusi, yani ukilitaja vile ilivyo inaonekana kama tusi. Siko peke yangu, nao na wadau hapa pembeni, tulijadili hili neno ambalo mbunge amelizungumza kwenye nyimbo yake. Bwana Wantachi, mbunge bwana amelitaja neno tako kwenye nyimbo yake, neno ambalo limezua gumzo. Inakuwaje? Kwa nini asingesema kalio?
Kama tunavyojua mziki wa Tanzania au mwanamziki yoyote ni kioo cha jamii.
Mm. Mm.
Sasa kama ni kioo cha jamii, lazima waletee watu ujumbe mzuri ambao uliokamilika ili wapate kujifunza.
Mm. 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 Mm.
Sasa kuna watoto mbalimbali wanasikiliza sasa hivi nyimbo, ukiangalia na teknolojia ilivyopanda sasa, mtoto anasikiliza pesa sio matako, akamwambia baba anakwambia asubuhi bwana, baba naomba hela, anamwambia pesa sio matako baba, hii inakuwaje?
Mm. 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 Pesa sio matako bwana. Eh.
Mimi naona kama naanda kutupoteshea vijana zetu, kwa sababu vijana wetu wanasikiliza sana nyimbo, hususani sana
Mm. Mm. Mm.
wanafunzi katika ile lika la form 4 wapi wanaingia kwenye matamasha mbalimbali, lazima wapige mziki kwa sababu ni kitu ambacho wanafunzi wanachokipenda.
Mm. Mm.
Sasa mtu mkubwa kama yule akiongelea kama hilo swala linakuwa sio zuri, afu akija mwalimu akija tena kwa kurekebisha lile swala, wakati wanamuona mtu mkubwa ambaye tayari ameshafanikiwa katika mambo mengi, katika mziki pia uongozi pia, inakuwa jambo sio zuri.
Mm. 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 Ah, ah. Mm.
Mimi sidhani kama ameongea ni sahihi, angetafuta neno lingine mbadala, lakini sio kwenda direct kabisa.
Mm. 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 Watu wanakwambia ile kuficha ficha kidogo, angeweka hata makalio basi. Pesa sio makalio. Akasema tako kabisa.
Wewe nicheke kwanza, maana kwa mtu mkubwa kama yule na mtu mwenye mafanikio kama yale, sawa, kuongea kabisa hadharani namna ile.
Mm, mm. Mm.
Unajua sisi kama vijana, watoto tunajifunza kwa kuangalia watu walioendelea kama wale.
Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia mwana falsafa, Mwana FA, ushaona ni mbunge, ni mheshimiwa.
Mm. Mm.
Hapa tunamzungumzia mheshimiwa, si ndio hivyo?
Mm. Mheshimiwa kabisa.
Mheshimiwa. Sio mheshimiwa tu, pia ni mjumbe, ni kiongozi wa BASATA nafikiri, ana nyadhifa fulani BASATA.
Mm. Ni kiongozi. Mm.
Mimi sipati picha kitu kama kile angetaja bado Dogo Janja, Diamond, Zuchu, bwana we, ungesikia kesho kengele sharia BASATA, nyimbo imefungiwa.
Mm. Diamond Platnumz, Zuchu. Ungesikia nyimbo imefungiwa hiyo. Mm.
Tanzania nzima ingekuwa ina make trending.
Mm.
Lazima, ila kwa kuwa kashakitaja yeye sasa sisi tunafanyaje sasa hapo? Sasa mtu mzima kama anataja matako kwenye nyimbo pesa.
Mm. Kwenye nyimbo ambalo kwa kawaida tu umekaa na mzee wako useme baba, kama alivyosema nani hapa One Touch, anakuambia kwamba umekaa na wazazi wako anakuagizia labda kanunue kitu, labda unamuomba baba hela, labda asubuhi mtoto amuomba babake hela, baba anaomba hela, aseme pesa sio matako. Sasa mwanangu, mtoto anajifunza nini pale?
Hapo sasa.
Pesa sio matako. Kwani hakuna kuwa na neno lingine la kuweka hapo mpaka utaje matako?
Hapo sasa. Mimi nashangaa kwani matako tu, si hata macho. Pesa sio macho.
Pesa sio masikio, kila mtu anayo. Basi ungeficha ficha hata ukali wa maneno bwana, makalio hayo, ushaona. Ila kuna vitu vingi sana vya kufananisha ambavyo sio kwa hiyo lugha aliyotumia ni mbaya sana kwa mtu mkubwa namna ile, na mtu aliyofanikiwa na mtu mwenye hekima. Sikutegemea kabisa mbunge yani kuongea vitu kama hivyo yani. Ameizalilisha tasnia ya sanaa kwa kweli, ameizalilisha kabisa yani.
Ya sanaa.
Hastahili, hastahili.
Aombe msamaha.
Hastahili. Yani kwa kuomba msamaha mimi sidhani, ila kwa ukubwa wake sidhani kama ataomba msamaha, ila inatakiwa naye pia aifungie ile nyimbo.
Aifungie mwenyewe.
Aifungie mwenyewe. Yes, ndio kiongozi kule, aifungie.
Watu wanakuambia
Ndo hapo ndo tutajua sasa kweli BASATA inafanya kazi.
inafanya kazi.
Kabisa.
Inafanya kazi.
Haiwezekani nyimbo inaanza tu unasema pesa sio matako.
Pesa sio.
Kweli
Alafu mwanzoni kabisa wote ingekuwa katikati katikati kwa tushasahau mwanzoni kabisa.
nyimbo imeelimisha, ina ujumbe mzuri kabisa, vijana tafuteni hela.
Kweli, kweli.
Tafuteni pesa. Lakini sasa unaanzaje kwamba pesa sio matako, kwamba kila mtu anayo?
Ndo hapo sasa.
Yani kabisa. Yani ameanzisha mwanzo yani sijajua maudhui ya ile nyimbo ilikuwa inataka nini na watu tushajua kweli tutafute pesa, lakini ile neno la mwanzo alilotumia lilikuwa sio zuri.
Mauzui ndo hayo matako. Wewe unafikiri ni nini? Yaani kwamba mauzui ni pesa, kwamba pesa sio rahisi rahisi, unajua eh? Yaani pesa si kila mtu anazo, kwamba huyu anayo. Unajua matako kila mtu anayo eh?
Of course.
Ehe, matako kila mtu anayo. Ila ukizungumzia pia, mbona hata pua kila mtu anayo? Kwani hadi ng'ombe wanazo pua, mbuzi wanazo pua. Ushaona? Sasa namna gani matako jamani? Unajua tunazalilisha ya mambo unajua eh?
Yani at least bora hata angetaja hata mkono, watu tungejua kweli
Mkono.
Kuna walemavu labda hawana mikono.
hawana mikono, watu tungeelewa, lakini aliposema hilo swala sio zuri. Yani kwa jamii, afu ni mtu mkubwa ambaye anahamasisha sana vijana.
Watoto wanaimba hizi nyimbo, wanazishika sana watoto.
Yaani
Anahamasisha sana vijana. Yaani ukiangalia hata nyimbo zake za nyuma ambazo alizotoa, anahamasisha sana vijana waendelee utafutaji kuwa mkubwa, lakini kweli neno ambalo alianza nalo mwanzo sio sahihi, kwa sababu ukiangalia kuna nyimbo yake moja hivi inaitwa Wewe Endelea Tu, lakini ni nyimbo nzuri ambayo ina ujumbe mzuri sana.
Afu MWANA FA hakuwahi kuimba nyimbo ambayo ndani yake kuna neno la ukakasi kama hii. Hii ndio nyimbo ya kwanza.
Hamna.
Na watu wanamjua kama MWANA FA ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafuata zile falsafa.
hapana.
Na ndio maana watu wakamuita mwana falsafa.
Yaani sio akamuita tu, na ndio maana akapewa kitengo kule juu BASATA kwa elimu yake aliyokuwa nayo.
BASATA.
Unajua ile kama sikosea na master nafikiri.
Na Kiswahili nakijua kweli kweli yule.
Anakijua yeye ana master na amesoma vizuri tu. Yaani pale, yani tuseme sio ameteleza, sio vipi, lakini
Mimi nimepitia comment wanakuambia kwamba humu ndani kamshirikisha Harmonize. Hiyo nyimbo Harmonize ndo kamshawishi.
Harmonize.
Harmonize ndo mambo yake hayo.
Inawezekana, inawezekana.
Nakwambia Harmonize ndo kamwandikia nyimbo huyu.
Bwana we. Kamwandikia vile aseme vile. Kwa hiyo naye kafuata hivyo hivyo.
Bwana, hapo kuna comment moja ya Edgar Mwanza Mwanza anasema huenda aliandikiwa huu mstari na Harmonize kwa sababu Harmonize kidogo anavuta zile bangi, hayuko sawa. Huyo ndio Edgar Mwanza Mwanza.
Comment hizo. Huyu mwingine anaitwa Allen Edson anakuambia kwamba nyimbo nzuri lakini tatizo hilo tako hapo mwanzo.
Kikubwa tako tu. Yaani watu wameng'ang'ana kwenye matako.
Yaani nyimbo nzuri.
Yaani watu wameng'ang'ana kwenye matako tu. Kwa nini iwe matako? Kwa nini usiseme makalio?
Comment nyingine inasemaje?
Hii comment naangalia hapa nasema MWANA FA amechemsha bwana ese. Ila hii ni akili ya Harmonize tunajua. Yaani watu wengi wanamsingizia Harmonize.
Ndo kaandika hayo matako.
Kwa sijui Konde Boy sijui lakini hapana bwana, ni wamekaa wote kama Voko katoa huyu huyu, wamesikilizishana, wamelizia kabisa kutoa, wamepuyanga, wamepotea.
Lakini ukisikiza ngoma kali, lakini tatizo tako tu pale mwanzo.
Wamepotea. Yaani ngoma ni kali. Tatizo tu ni matako ndo shida. Tatizo ni matako tu. Yaani ile pale ngoma huwezi ukaisikiliza mbele ya baba yako. Alafu unajua yeye ni mwanaharakati, unajua tunamwamini kabisa mwanaharakati.
Hivi umekaa na mzee wako ngoma inapigwa vile unaanza unasema ngoma naikubali, umekaa sebuleni bi mkubwa, wazee nini familia, unaanza ngoma inaanza tunaanza pesa sio matako kwamba kila mtu anazo.
Hii inaonekana kama anaenda kupoteza hivi, anachangia kupoteza mziki wa Tanzania
Hapo.
Na ile heshima yake ile.
na heshima yake pia yeye, kwa sababu ukimwangalia hata Professor J anaimba mpaka saizi, lakini hawezi kusema maneno ya ajabu kama hayo, lakini yeye ni mheshimiwa, tena age yake sio kubwa sana, ni kijana, anaongea vizuri. Sasa sijajua afu ni mbunge.
Afu mbunge bwana.
Hii sijui inakuwaje hii.
Bwana, mimi nataka niwaambie hivi, mfuatiliaji ambao unatufuatilia sasa hivi, Unaweza ukasikiliza hiyo ngoma, lakini acha komenti yako kwa neno ambalo amelitumia mheshimiwa. Kwa upande wako unaonaje? Pesa sio matako kwamba kila mtu anayo. Wapo ambao wanaamini kabisa kwamba neno tako ni tusi katika mila zetu za Kitanzania. Kidogo kuolo kwa kasi utasema makalio. Sasa kwa kitu ambacho mheshimiwa amekitaja hapo kwenye hiyo nyimbo, wewe una comment gani? Unahisi Mwana FA yuko sahihi kutaja neno hilo ama alipuyanga hapo, alitakuwa auwe kidogo yale ukali wa maneno? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini kikubwa, ili uwe fans namba 1 wa chaneli yako hii, unaweza ukabonyeza hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kupata notification pale ambapo tutakuwa tukiposti kwa wakati zaidi. Asante.